Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah qul alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-kafirun, amma ba'd. Mtukufu mpendwa mtazamaji wangu wa kituo chetu kitukufu kabisa cha Sana TV, Mwenyezi Mungu akibariki kituo hiki na akikuze Tanzania na duniani kwa ujumla. Tupo ndani ya kipindi chetu chenye jina lisemalo Hadha Bayanu Linnas, huu ni ubainifu kwa watu. Ndiyo jina la kipindi, Hadha Bayanu Linnas, huu ni ubainifu kwa watu. Na ndani ya kipindi hiki kuna kuwa na topics, mada mbalimbali. Leo tutakuwa na mada isemayo utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wanavyoutazama wanataaluma wa Mashariki ya Kati. Azamatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama yaraha almustashriqun, utukufu wa Mtume kama wanavyouangalia wanataaluma wale wa Mashariki ya Kati, Orientalists, ambao wamebobea katika mambo ya Uislamu. Mpendwa mtazamaji wangu wa Sana TV, hiyo ni topic nyeti sana ambayo inagusa taaluma bobezi za wale orientalisti ambao wamebobea katika mambo ya taaluma za Mashariki ya Kati. Almustashriq au orientalist ni yule ambaye amejihusisha, ni mwana wa Ulaya, ni katika jamii ya watu wa Ulaya kwa kuishi huko au kwa kuzaliwa, lakini amekuwa ni mbobezi katika taaluma zile za Middle East, Mashariki ya Kati. Huyu ndio anaitwa mustashriq au orientalist. Sasa hawa wengi wao, aktharuhum si Waislamu, wengi wao si Waislamu, lakini kwa vile wamesoma, wamefika mahala wameyathibitisha yale ambayo yamethibitishwa na Uislamu, wakabakia katika hali yao hiyo hiyo. Baadhi ambao wameingia katika Uislamu na baadhi wengine wakabakia katika imani zao, lakini wamezungumza uhalisia hata kama hawakuingia katika Uislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza ndani ya Qur'ani, linapotokea jambo kama hilo, anapotokea mtu ambaye si Muislamu kama huyu orientalist ambaye anafika mahala anatambua usahihi wa Uislamu na akafika mahala akachukua peni na karatasi akaandika ili bakia ni kumbukumbu kwa kizazi kinachokuja. Sisi tunatakiwa kusema alhamdulillah. Ndiyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu yaliyokuja ndani ya Qur'an katika sura ya 31 aya ya 22 aya ya 25, suratu Luqman. Mwenyezi Mungu alisema, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda, na ukiwauliza wale wanaoabudia masanamu, wale wasiomtambua Mungu Allah, ukiwauliza basi ni nani aliyeumba mbingu na ardhi? Nyinyi hamwamini kama yupo Mungu na abudu asiyekuwa Mungu. Hebu tupeni jibu, nani ambaye ameumba mbingu na ardhi? La yaqulunna Allah, binuni taukid, wanajibu kwa kiapo na cha msisitizo. La yaqulunna Allah, wanajibu kwa msisitizo kwamba aliyeumba mbingu na ardhi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jibu hilo tu Mtume akaambiwa kuli alhamdulillah, sema alhamdulillah, hata kama wamebakia katika ibada yao ya kutomwabudu Allah, lakini wanatambua kwamba mbingu na ardhi ameziumba Allah, basi sema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Bal aktharuhum la ya'lamun, wengi wao hawajatambua haki. Kwa msingi huo tunalazimika kumwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wanavyomueleza hawa orientalisti, wanataaluma wa Mashariki ya Kati. Man huwa almustashriq? Mustashriq ni nani ambaye orientalist ni nani? Huwa kullu gharibiyin, ni kila Europe, intimaan au jinsiyatan, sawasawa wa kuomba uraia au yeye ndiyo mkazi wa kule, sawasawa amezaliwa kule au amekuwa ni mtu wa kuomba uraia kule Ulaya. Takhassasa fi ilmin, amebobea katika elimu au fannin, au fani yoyote, min ulumi sharqi, katika zile fani na taaluma za Mashariki ya Kati. Huyo ndio anaitwa orientalisti au mustashriq. Wako wengi sana, la tuaddu wala tuhswa, hawadhibitiki. Lakini tumchukue namba moja, huyu anaitwa Mr. Washington Irving. Mr. Washington Irving katika kitabu chake cha Hayatu Muhammadin, The Life of Muhammad, maisha ya Mtume. Huyu Washington Irving, yani jina lake linaashiria kwamba huyu alikuwa ni Mmarekani. Alifika mahala taaluma yake na katika maktaba yake kukawa na vitabu vinavyomwelezea Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akashawishika akavisoma, akafika mahala akayapima kwa vigezo vya kitaaluma iliyokuwa safi yale yaliyoandikwa katika vile vitabu, akaona na yeye aache athar ya kumwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyu anaitwa Washington Irving katika kitabu chake cha Hayatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, The Life of Muhammad, na aliandika maneno yake ambayo yamefanyiwa tarjama katika lugha ya Kiarabu katika maneno yafuatayo. Alisema, kanat tasarrufati rasuli sallallahu alayhi wasallam fi a'qabi fathi Makka tadullu ala annahu nabiyyun mursal la ala annahu qaidun mudhfir. Kanat tasarrufat ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam, yalikuwa maamuzi ya Mtume. Washington Irving anasema yalikuwa maamuzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam fi aqabi fathi Makka, katika tukio la kufungua mji wa Makka, katika yale yaliyojiri katika kufungua mji wa Makka, tadullu ala annahu nabiyun mursal, yale maamuzi aliyoyafanya yanajulisha kwamba huyu alikuwa ni mtume aliyepelekwa kiusahihi kabisa. Kuna dhati ambayo iliyomtuma huyu, hakujiokoteza tu, hakutolewa tu mahala akapelekwa, la. Tadullu ala annahu nabiyun mursal, yanajulisha kwamba huyu ni mtume aliyepelekwa. Hadha bayanu linnas, huu ni ubainifu kwa watu. Leo unakubainishia utukufu wa mtume kama wanavyoeleza wana taaluma ya Mashariki ya Kati, Orientalist. La ala annahu qaidun mudhfir, maamuzi aliyofanya mtume hayaonyeshi kwamba yeye alikuwa ni kiongozi mpora madaraka, kwamba mtu kaamua tu kafanya mapinduzi, kapora madaraka, kakaa kwenye kiti, sasa anafanya tasarufati za hovyo kabisa. Bali maamuzi yote aliyofanya yalikuwa yanajulisha kwamba huyu kuna aliyemtuma, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mr. Washington Irving anasema katika kitabu chake The Life of Muhammad, faqad abada rahmatan wa shafaqatan ala muwatinihi, hakika Muhammad alidhihirisha huruma na upole kwa wananchi wake, kwa wakazi wa mji wa Makka. Birrughmi annahu asbaha fi markazin qawin, pamoja na kwamba kipindi anafanya upole na huruma alikuwa katika senta yenye nguvu, alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kulipiza kisasi, lakini alifika mahala akawaangalia ndugu zake, akasikiliza yale waliokuwa wakilalamika wakiyasema, wakati yeye yupo katika markazun qawi lilquwa, katika senta kubwa kabisa ya nguvu. Lakini mtume alifika mahala akasema, hina akhadha alafwa inda almiqdara, pale ambapo mtume aliamua kuchukua msamaha wakati ana uwezo wa kulipiza. Hina akhadha alafwa inda almiqdara, wakati alipochukua msamaha akaona msamaha ndio bora kwake, wakati ana uwezo wa kulipiza kisasi alichofanyiwa.
Akasema kuwaambia wale ambao walimtesa yeye na masahaba kwa muda wa miaka 13 na zaidi, aliwaambia idhhabu fa antum tulaqa, ondokeni, tawanyikeni, nendeni nyinyi mkiwa huru. Kwamba maelezo haya ya Mr. Washington Irving anapoeleza maamuzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kufungua mji wa Makka na kuingia katika mji wa Makka akiwa katika senta yenye nguvu sana na watu waliokamilika, akiwa na nyenzo ambazo zinamwezesha kulipiza kisasi cha mateso waliopata kwa muda wa miaka 13 pale Makka. Wako waliouliwa, wako waliokatwa viungo, udhalili mkubwa. Leo Mtume anaufungua mji wa Makka, kisha hatoi neno hata la herufi moja kuwaagiza wafuasi wake, kamata yule chinja, kamata yule nyonga, yule muweke ndani, huyu mfanye hivi. Hakuna jambo lolote la kinyama. Mwisho wa siku anawaambia, nyinyi ambao mliotutesa kwa muda wa miaka 13, nendeni mkiwa huru. Maneno haya Mr. Washington Irving anathibitisha kwamba huyu alikuwa ni mtume wa kweli kabisa, ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuwa ni mtume ambaye alifika mahala amepora madaraka. Baada ya kumwona Mr. Washington Irving katika kitabu chake Hayatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, The Life of Muhammad, tumchukue mustashrik orientalisti mwingine, mwanataaluma huyu bobezi aliyebebea katika elimu zile za Mashariki ya Kati. Na tunapozungumzia elimu za Mashariki ya Kati ni zote, ukichukua elimu zile za ala za Kiarabu, zile elimu za ala zote za Kiarabu kuanzia shairi, nahau, sarfu, balagha na mgawanyiko wake wote, hawa wanataaluma si Waislamu lakini wamebobea. Ukija kwenye hadithi wamebobea, ukija kwenye Qur'ani wamebobea, ukija kwenye mambo mbalimbali, kullu fanni min fununi sharqi, hawa wamebobea katika fani hizo, lakini si Waislamu. Sasa kuna ambao wamefika mahala wakaamua kuyaeleza na kuyaandika kwa usahihi kabisa, hata kama wao hawakuwa si Waislamu. Na Waarabu wanasema alhaqu ma shahidahu al-akharun, haki ni ile ambayo wameishuhudia wengine ambao sio nyinyi. Anapotokea mtu ambaye hakufahamu alafu akaithibitisha haki kutoka kwako, basi inakuwa na nguvu zaidi kuliko ni yule ambaye anayekujua. Anaweza akaonekana kana kwamba vile anakupendelea. Huyu orientalist mwingine, mustashriki mwingine tunayemchukua hapa ni yule ambaye anajulikanwa kwa jina la Thomas Carlyle. Thomas Carlyle. Huyu Thomas Carlyle alizaliwa mwaka 1881. Kipindi chako kupitia kituo kitukufu cha Sana TV kinakupa hadha bayanu linnas, huu ni ubainifu kwa watu, utukufu wa mtume kama walivyotazama wanataaluma Mashariki ya Kati mustashirikun. Thomas Carlyle huyu amezaliwa mwaka 1881, alizaliwa mwaka 1795 na akafariki 1881. Amezaliwa 1795 na amefariki 1881. Man hadha ar-rajul, nani huyu mtu? Kabla tujayatazama yale aliyoyasema, man hadha ar-rajul, huyu mtu ni nani? Tumuelewe kwanza ni nani huyu mtu. Huwa muarrikhun wa filosof Scotland. Huyu ni mwandishi, ni mwana historia na mwana falsafa kutoka katika ile nchi ya Scotland. Min awaili almufakkirin algharbiyin, ni katika wale mathinka, ni katika wale wana fikra wa mwanzoni kabisa wa Kiulaya. Min awaili almufakkirina algharbiyin. Kisha kuna neno mbele linakuja la hatari sana, al-ahrar, waliokuwa huru, waliokuwa huru, kwamba kalamu inapoandika hiki kitu ni cheusi, cheusi kweli, na kalamu yake inapoandika hiki kitu ni cheupe, ni cheupe kweli. Tofauti na hivi sasa tumekumbwa na mtihani duniani, mtu anailazimisha kalamu yake kitu kilichokuwa cheupe aseme kuwa ni cheusi, na kitu kilichokuwa cheusi akilazimishe kuwa ni cheupe, tena kwa kutumia kalamu yake.
Lakini hawa mathinka wale ambao wa mwanzoni kabisa wa Europe walifika mahala walikuwa ni al-ahrar, ni waliokuwa huru kabisa kwa kuandika kile ambacho wanakiona kuwa ni sahihi. Alladhina ansafu nabiyya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa wale ambao ansafu fi ilmihim, wale ambao walifika mahala wakawa munsifin. Munsifin ni yule mwanataaluma ambaye yuko katika uhalisia wa kitaaluma, tafiti yake ndiyo inayomwambia atamke, tafiti yake ya ukweli ndiyo inayomwambia tamka hivi, yani tafiti yake ndiyo iliyompa matokeo. Huyu anaitwa bahithu munsif, researcher ambaye ana uhalisia katika ile tafiti yake. Sasa Thomas Carlyle baada ya kumfanyia utafiti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insafu yake, tafiti yake ikawa ni munsif, maana yake ni yenye kujaa uhalisia. Katika kitabu chake mashuhuri kabisa Al-Abtal wa Ibadatul Batal, kile cha washindi na namna gani watu walifika mahala kuabudu washindi. Kuna baadhi ya watu waliamua kuabudu washindi hapa duniani. Sasa ndani ya kitabu hiko kuna maneno mazuri kabisa aliamua kuyasema. Maneno haya biidhnillahi taala, Mwenyezi Mungu akitupa uhai, katika kipindi chetu kingine kinachokuja, basi tutaanza kuyanukuu maneno ya Thomas Carlyle ambaye alikuwa ni mustashriq orientalisti kutoka nchi ya Scotland, ambaye alizaliwa mwaka 1795 na akafariki 1881. Alifika mahala aliyasoma maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au maisha ya Muhammad, na baada ya kuona uhalisia wa kile ambacho amekiona katika usomaji wake, akaona hapana, ni lazima aache kitu ambacho kitakuwa ni recorded, kimebakia duniani katika maktaba duniani kote. Kwa hiyo akaandika kitabu na akamuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ule usahihi wake na ukweli wake, ijapokuwa yeye mwenyewe Thomas Carlyle alikuwa si Muislamu, alikuwa si Muislamu. Na Qur'ani imetutaka tunapowaona watu ambao si Waislamu lakini wanayathibitisha ya Uislamu, sisi tuseme alhamdulillah. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ukiwauliza wale ambao wanaabudia asiyekuwa Allah, nani basi aliumba mbingu na ardhi? Husema kwa msisitizo ameumba Mungu. Qul alhamdulillah. Kwa jibu hilo fika mahala sema alhamdulillah. Na hapa ndipo tunaposema alhamdulillah, kuwaona watu ambao si Waislamu lakini wamemuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uhalisia wake, kama huyu Thomas Carlyle, ni jambo la kusema alhamdulillah. Mola wetu mtukufu, tunakuomba utuoneshe haki tuitambue kuwa ni haki na tuifate, na utuoneshe batil tuitambue kuwa ni batili na tuiepuke. Tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uendelee kuibariki nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa ni nchi ya amani na utulivu. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.